Binti Kibuyu alishakufaga, nilisahau tu kukwambia.
Zara!
Kibuyu, kibuyu ye. Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu mwanangu kibuyu. Nikwambile mwanangu kibuyu we. Ndo mzimu wa nyumbani kibuyu we. Siri kubwa ya kizani kibuyu we.
We Zena, Zena, una nini wewe?
Wakati wako umefika.
Wakati wangu umefika? Wakati gani?
Unapaswa kuchagua kuishi ama kupotea.
Bado unanifumba fumba mdogo wangu. Hebu nieleweshe vizuri basi nikuelewe. Yule ni nani?
Mfate. Yule ndo ana hatima yako.
Hatima yangu? Wewe ni nani? Amza.
Wakati wako umefika.
Mbona siwaelewi?
Unatakiwa kuchagua kuishi au kupotea.
Mbona mnanichanganya? Hebu nieleweshe vizuri basi niwaelewe.
Kifo.
Hii ndoto ina maana gani? Mbona najirudia mara kwa mara? Sasa ni nini hiyo hatima dada Kibuyu? Ngoja nimshirikishe mama, maana wahenga wanasema mzarau mwiba mguu huota tende.
Mama.
Bila shaka wewe ndio binti Kibuyu.
Mr. Madevu,
Ndiyo bwana Chupeo.
vipi kuhusu ile swala langu? Maana mpaka sasa hivi sioni mrejesho wa aina yoyote ule.
Nisikilize ndugu yangu, kila kitu kimekwenda vile tulivyopanga. Yaani mambo yamekwenda hivi. Ni sisi tu twende tupeleke nini mahali.
Na hili jambo mimi nahitaji liende kwa haraka.
Ndio.
Kwa sababu mjini nimeacha biashara zangu.
Sasa
Nilichokuja hapa ni kumchukua mke wangu na kuondoka.
hakuna tatizo. Yaani hapa kikubwa ni wewe tu. Ila umejipanga?
Bwana Madevu, Mimi nimejipanga na ndio maana naoa.
Ndio. Swala sio kujipanga hivyo. Umejipanga na hiki kijiji? Maana hiki kijiji ndugu yangu kina uchawi na shirikina balaa.
Midevu, hayo maswala yalikuwa zamani na sio sasa hivi.
Swala sio wazee au vijana. Swala ni shirikina ya hapa. Ila kwa mimi msaada wangu ndugu yangu na kusaidia. Mimi na mtaalamu wangu huyo ni balaa. Ukienda kule anakugagula vizuri, unakuwa mpya
Kama barua ishapokelewa, kuna haja gani ya vitu vyote hivyo? Hebu achana na masuala ya wataalamu. Mimi siamini katika hivyo vitu kabisa.
Basi sawa, kwa kuwa umeongea wewe, mimi nitasema nini ndugu yangu? Kila kitu kipo fresh, hakuna tatizo ndugu yangu, au vipi? Kinachotakiwa hapa ni kitu hiki kimoja, tumpate mzee wa busara.
Kuhusu mtu wala usijali, maana kuanza kuwatafuta wazee watatupotezea muda. Masuala yangu mimi ni la haraka. Na rafiki yangu anaitwa Chupa.
Okay.
Ni mwongeaji mzuri sana, zaidi hata Baba Levo kama unamfahamu. Kwa hiyo yule akienda huko naamini atamaliza kila kitu.
Au vipi?
Hilo limeisha.
Basi sawa, hakuna shida. Ili mradi umeongea wewe, mimi nitasema nini ndugu yangu?
Na ukumbuke nimekuvisha, nimekupendezesha ili ukienda kule wakuelewe.
Sasa
Sasa linapokuja swala langu mimi likienda vibaya, I say Mr. Madevu utanichukia.
Basi hamna shida, tutawasiliana baadaye.
Basi haina shida, acha mimi nikaoge kwanza, then niende kuzungumza naye.
Basi hamna shida bosi wangu.
Na ukumbuke wewe mbicho, wewe ndio chama wa kijiji bwana.
Haina noma ndugu yangu, tuko pamoja.
Haya bwana, acha niende. Sawa.
Hamna shida ndugu yangu.
Mamdogo. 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 We Zena! Zena! Mamdogo. Mamdogo. Mamdogo! Umefanyaje mamdogo? Mamdogo. We Zena!
Kibuyu, kibuyu we. Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu mwanangu kibuyu.
Chupa. Baba. Wewe unajifungia ndani muda wote mzee.
Nikwambile mwanangu kibuyu.
Hivi ndugu yangu.
Shwari.
Kama niambie.
Sema naona umeamua kujichimbia kijijini, mjini kwenda hutaki.
Mimi siwezi kwenda mjini, huko ndo kwetu, nimezaliwa hapa, nitafia hapa.
Aha. Haya bwana. Inaonekana hapa kijijini maji yamekuwa ni changamoto sana.
Ndugu yangu, hapa kuna changamoto ya maji kweli. Maji hamna.
Hawezi amini. Kila duka naloenda kwa ajili ya kununua maji naambiwa hakuna.
Mimi mwenyewe leo kama bahati, Tunu kaniletea maji ya kunywa.
Basi kama imekuwa ni neema, kama uliletewa maji hapa na mimi na kiunge nifanyie utaratibu.
Hilo hamna shida.
Naona mwanangu umegoma kabisa kuja mjini, umeamua kujificha kijijini. Sijui ndo tambiko.
Nikwambile mwanangu kibuyu.
Yana kitu eh?
Haya maji yana kitu, sikute mtu kaeka vitu vitu.
Sikute ubinti kaka vidawa dawa, unajua wanawake hawa.
Sasa mimi nilikuwa maskani hapa. Na kwa bahati mbaya nikasema nipite hapa nitoe hai, na kiu ilikuwa imenizidia, haikuwa dhamira mimi kufika mahali hapa. Na nilisahau simu nyumbani, hivyo acha nirudie simu mimi baadaye na wewe tutaonana.
Ndugu yangu, hapa ni kwenda kwa dada kula miogo. Ila kwa sababu unakuja utanikuta.
Hilo limeisha ndugu yangu chupa.
Usijali.
Kibuyu, kibuyu we. Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu mwanangu kibuyu.
Bora nilivyokuona udugu wangu, maana ninaombea umenikaa hapa hivi. Yaani mimi nilijua anakuoa wewe, kumbe anaenda kumuoa.
Nisikize bwana Madevu, taarifa zako zote ninazo. Wewe ndo mshenga wao. Haya, hapa ndo kuniambia umbea gani tena?
Sawa, mimi ni mshenga, lakini nimekubali tu kwa sababu kaninunulia hivi vibwende bwende vyake, japokuwa vizuri, ndio nikakubali kutokana na njaa zangu. Lakini singekubali udugu wangu. Ila limeniuma. Kweli wewe kukwambia wewe unavaa kijola cha shilingi 3000? 3000? Kweli? Imeniuma mimi. Umekomaa mwanamke, umekomaa sura. Kweli? Mbele hujulikani, nyuma utikisiki. Kweli? Mwanamke una ndevu moja. Moja hii ndevu moja. Oh, mimi siwezi kuwa na mwanamke kama yule. Kweli jamani? Mbona ana dhambi huyu jamani? Mimi limeniuma. Unajua limeniuma. Alafu kibaya zaidi, nilitaka nisahau. Kijiji hiki kweli kuna mtu wanaweza kafanya shughuli wachinje ming'ombe minne. Ming'ombe minne. Udugu wangu. Si unanielewa? Ng'ombe hao. Kweli ndio rafiki yangu, lakini pole.
Kwa hiyo huyo chopeo leo ndo hakunikandia mimi, si ndio? Mimi leo napa kijola kimoja cha 3000. Mbele nyuma. Sikisiki eh? Nimekomaa sura eh? Kwa kuwa wewe ndio mshenga wake na mimi nakutuma wewe.
Nitume, nitume.
Kamwambie hivi, mimi ndo Tema. Tena Tema mtema ng'anda.
Ndio.
Ngoja tuone kati ya Kinyankela na mwenye mbago nani mwenye nguvu.
Mwenye mbago.
Kibuyu, kibuyu we. Nikwambile mwanangu kibuyu we. We kibuyu mwanangu kibuyu. Nikwambile mwanangu kibuyu we. Ndo mzimu wa nyumbani kibuyu we. Siri kubwa ya kizani kibuyu we. Kibuyu chetu kibuyu we. Kibuyu Cha mizizi kibuyu,